Sababu ya muda na mambo matatu. La kwanza ni la kukutia moyo, la pili ni la kukushukuru, na la tatu ni maombi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukutia moyo rais wangu kwa kazi kubwa unayoifanya katika nchi nzima ya Tanzania. Mambo mengi unayafanya na Watanzania wanaona kwa macho. Umati wote huu Mheshimiwa Rais unakuonyesha ni kiasi gani watu wa kanda ya Ziwa tunakupenda. Mama, asante sana. Naongea na wewe kama mwanao na wewe kama mama yangu. Mheshimiwa Rais, mama na mtoto wanaongea vizuri. Naomba nikushukuru Mheshimiwa Rais. Nilipokuja Ikulu na wabunge wenzangu wa mkoa wa Mwanza, nilikupa stori ya mama aliyefariki wakati anajifungua kwenye mtumbwi akitokea Maisome kuja kituo cha afya cha Mwangika. Mheshimiwa Rais, ulinipatia pesa ya kituo cha afya pale pale milioni 500. Mheshimiwa Rais, kituo kinajengwa, kinaendelea kujengwa, kimekaribia kukamilika. Sasa hivi watu watakuwa tena hawatoki kwa mtumbwi kisiwani kuja kutibiwa Mwangika hospitali. Tuna vituo vingine vya afya viwili vya milioni 500 500. Jimbo langu la Buchosa peke yake lina vituo vitatu katika mkoa wa Mwanza, nadhani ni sisi peke yetu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa upendeleo huo. Mheshimiwa Rais, tangu mwaka 61 tulipopata uhuru, wananchi wa Buchosa walikuwa hawajawahi kuona barabara ya lami. Kwa mara ya kwanza kwenye historia, wananchi wa Buchosa, Mheshimiwa Rais, umewapa barabara ya lami bilioni 70. Asante sana mama yangu, nakushukuru sana. Ninachoomba sasa Mheshimiwa Rais, TANROADS wawahi kulipa fidia ili mkandarasi aanze kufanya kazi. Wananchi wana matumaini makubwa mno, uchumi wa Buchosa utaendelea. Kwa kweli tunakushukuru sana. Kwa niaba yao nasema asante sana mama yangu. Mheshimiwa Rais, Buchosa umeleta fedha nyingi za maji bilioni 15 kwenye jimbo peke yake la Buchosa. Tuna miradi minne ya maji mikubwa uko wa Bupandwa bilioni 6, Kafunzo bilioni 4, Bugoro na Rugata bilioni 1.6, uko mradi wa Kazunzu wa bilioni 1.4. Mheshimiwa Rais, ni sisi peke yetu tumetupatia fedha hizo. Nakushukuru sana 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 sana. Madarasa ndio usiseme. Mheshimiwa Rais, umeleta fedha za madarasa nyingi mno. Hivi sasa tunapoongea zimekuja milioni 500, tunajenga shule ya msingi mpya pale kwenye Mwabasari Nyehunge. Mama, asante sana, Mungu akubariki sana. Watu wa Buchosa, uamuzi wao utauona mwaka 2025. Tunaamini kwamba kazi kubwa utaishuhudia kwa macho yako. Mheshimiwa Rais, zahanati umejenga vituo vingi vya afya na zahanati. Mheshimiwa Rais, elimu bure inaendelea, watoto wetu wanasoma bure mpaka ninapozungumza na wewe. Mheshimiwa Rais, nayo maombi. Ombi langu la kwanza na kuomba Mheshimiwa Rais, barabara yetu ya lami kuna kipande kiliondolewa cha kutoka Nyehunge kuelekea Kahunda na kutoka Bukokwa kuelekea Nyakalilo. Ikikupendeza mama huko mbele, naomba utukumbuke. Jingine Mheshimiwa Rais, tuliomba Buchosa iwe wilaya, ukasema mwanangu subirini kwanza, sasa tuna mambo mengi, tukakubali. Mama, nakuomba basi tusaidie tupate tu sisi kitu kimoja tu, wilaya ya kipolisi. Jimbo la Buchosa ni kubwa mno kutegemea wilaya ya Sengerema peke yake. Jambo jingine la muhimu sana mama, watumishi hawatoshi. Najua kwetu tuna changamoto mama, ukipata nafasi tukumbuke watoto wako watumishi, walimu, madaktari na wauguzi. Jingine mama yangu, watumishi wetu wa halmashauri, nakushukuru umeniletea mkurugenzi mwingine mpya, nakushukuru sana. Alikuwepo Bwana Mwita amechapa kazi nzuri sana, mapato yameongezeka. Sasa anakuja Bwana Mihayo. Mihayo ni Msukuma mwenzangu, lakini mimi sina ukabila. Kama mapato yataendelea kushuka asipoyapandisha, mama, tutawasiliana. Mimi nitaendelea kukuomba unibadilishie mpaka twende mbele. Hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais mapato yaendelea kupungua. Mama, Mungu akubariki sana. Karibu sana Sengerema na Buchosa. Asante kwa kunisikiliza.
Haya, Bwana Mihalo yuko hapa? Dadi Buchosa yupo? Dadi mpya Buchosa yupo? Hayupo? Yuko wapi? Ah, haya. Umesha ripoti? Umesikia salamu zako? Haya, asante sana. Na mimi nimezisikia.
Haya babangu, endelea. Kachape.